Benki ya Covenant ikishirikiana na asasi ya vijana ya Umoja wa Mataifa UNA wanahamasisha wahitimu wa vyuo vikuu nchini kukata bima ya matibabu ya hospitali za AAR ili ziweze kuwasaidia wakati wakiwa wanatafuta ajira. Wakizungumza na wanafunzi wa chuo cha usimamizi wa fedha IFM, meneja uendeshaji wa Covenant Baraka Enoch na makamu mwenyekiti wa asasi ya UNA Arafat Leshere wamesema bima hiyo inachangiwa shilingi 360,000 kwa mwaka.
Bima hii ni 360,000, lakini itahudumia watu wanne ambao ni kiasi cha gharama rahisi sana kwa mtu yoyote kuweza kuitumia hii bima. Na lengo kubwa la bima ni moja, tunataka kupunguza gharama za maisha, kwa sababu mara nyingi sana kila tunachokifanya kwenye maisha kinakuja kinaangukia kwenye pesa zetu ambazo tunazipata kila siku. Kwa hiyo unakuta hawa ni vijana ambao sasa wamemaliza chuo, wanaenda kuanzisha biashara, lakini wakianzisha hizo biashara mara nyingi adui mkubwa wa kwanza huwa ni afya na matumizi madogo madogo, ambao unakuta mara nyingi wanachomoa kwenye biashara kila dakika, kwenye biashara akipata shida yoyote. Tunataka hicho kitu waachane nacho.
Changamoto kubwa ambayo ipo kwa vijana mpaka sasa hivi ni masuala ya kuweza kujitambua, ambapo kama asasi pia ni sehemu asasi ambayo inasaidia vijana kuweza kujitambua katika nyanja mbalimbali na pia katika kuweza kuwafikia malengo yao. Na changamoto kingine kikubwa ni bado kwa Tanzania yetu ni vijana wako nyuma, hawajaweza kufikia ile kujua kwamba wao ndo ni tegemeo la nchi na pia wao ni sehemu ambayo ya maendeleo kwa ajili ya jamii kubwa sana.
Kampuni ya usafishaji maji ya chumvi na maji taka kuwa maji safi ya Beacon Water Tech imezinduliwa jijini Dar es Salaam, ambapo inalenga kutoa huduma kwa watu wanaochimba visima.